Katika taarifa yetu nyingine, mwakilishi wadi wa Manda Shivanga David Kivishi amepongeza Rais William Ruto na viongozi wengine serikalini kwa hatua yao ya kuunga azma ya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuwania urais wa Muungano wa Afrika, akitaja hatua hiyo kama ukomavu wa kisiasa. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PAG Matete, Kivishi amemtaja Raila Odinga kama anayestahili cheo hicho na kuongeza kuwa kufaulu kwake kutapata ama kutaipa nchi hii ya Kenya hadhi kubwa.
Mheshimiwa Raila lazima aheshimiwe, na pia tunashukuru Mheshimiwa mtukufu, Mheshimiwa Rais wetu kwa kuweza kubaki hiyo initiative ya kuwa Mheshimiwa Raila aweze kuwa kuongoza hiyo AU. Na wajua pia Raila akiwa kule AU atakuwa anatuweka sisi katika map kwa kiongozi wa Afrika mzima, kama chair wa Afrika ametoka Kenya. Na yule mzee si tunamuelewa ni mzee wa busara. Atafanya kazi nzuri kule na mimi nampatia heko rais wetu.
Kivishi amepuuzilia mbali dhana kuwa serikali ya Kenya Kwanza inalenga kusambaratisha upinzani na kumwongera Rais William Ruto kwa maamuzi yake ya kuunga ndoto hiyo mkono.
Upinzani haiwezi isha. Wajua katika nchi lazima kuwe na upinzani. Na ukini upinzani mzuri ni ule una articulate issues ambazo ziko sawa, sio ule upinzani wa kienyeji tu. Lakini hapa mahali imefika sio mambo na siasa. Tunataka Kenya ikuwe kwa map, na ikiwa mmoja wetu atakuwa kule itakuwa busara.
Hili limesisitizwa na viongozi wa chama cha ODM kuwa wakizungumza kwenye hafla tofauti wanaodai kuwa chama cha ODM kingali na msingi thabiti na hakiwezi sambaratishwa kwa kuondoka kwa kinara wake kwenye siasa.
Taifa letu la Kenya, sisi ni wana demokrasia, na kama chama cha ODM tunataka kushukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa nafasi ambayo ameteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha AU. Tunampongeza kama chama, tunamwambia baba, endeyo kiti unatosha. People are worried, baba anapoenda what will happen to ODM? Nataka kutoa hiyo taswisi ndani ya mioyo ya Wakenya ya kwamba ODM ni chama ambayo kiko na structures, kiko na leadership. We have vibrant and energetic leaders who will take over from Baba, and we are looking forward even in his absentia, tunajua kwamba ODM itabaki imara.
Mwakilishi huyo wa wadi aidha amewarai wakazi wa Kakamega kujitenga na siasa na kuunga mkono mipangilio pamoja na maendeleo yanayofanywa na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, huku akiwarai vijana kuacha ama kujitenga na uraibu wa pombe na kuzingatia mambo ya muhimu ya maendeleo. Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka Manda Shivanga iliyoko eneo bunge la Malava kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.